Yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho ni habari mbaya ambayo imetufikia, inamhusu Diamond Platinumz. Bwana, siku ya jana usiku ikiwa ni siku ya Christmas, ni kwamba kuna video nyingi sana zimesambaa zikimuonyesha msanii huyo nguli wa mziki huu hapa Bongo Flava akiwa yuko hospitali. Hii ni kuelekea katika siku ya tarehe 31 ya mwaka huu hapa 2022 ambayo ni siku alitakiwa kuperform. Sasa siku ya jana tarehe 25 ilikuwa ni siku ambayo Diamond alitakiwa ilikuwa ni siku ya Harmonize alikuwa ana perform pale Warehouse jijini Dar es Salaam katika show yake ya Harmonize, na siku iliyofuata ambayo ni siku hiyo ya tarehe 25 ndio Diamond akaonekana yuko hospitali, na siku ya tarehe 31 yeye pia ana show na Zuchu ambayo inaitwa Cheers itafanyika Mlimani City. Sasa kwa mujibu wa kitu ambacho kimemkuta Diamond bwana, ni kitu ambacho kiukweli kinasikitisha watu wengi sana, ikiwa ni siku ya sikukuu, lakini yeye amefika siku hiyo. Siku hiyo ya sikukuu kwake yeye ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa nzuri kiukweli, na hata yeye mwenyewe pia ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story ameandika pale bad Christmas this year, yani ni Christmas yake kwa mwaka huu imekuwa ni mbaya, na hiyo imemuonyesha Diamond akiwa amelazwa hospitalini akiwa anawekewa drip. So ni kitu ambacho kiukweli kimewashtua watu wengi sana. Na of course, na kitu ambacho nimependa kutokana na hili tukio ni kwamba watu wote mpaka wale watu ambao ni wapinzani wa WCB wameungana kwa ajili ya kumtakia kila laheri, kuishi apone hivi karibuni na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu tunafahamu kwamba katika ushindani na mambo ya upinzani katika mziki hayawezi yakawa yakazidi kupitiliza kiasi kwamba ikawa kama uadui na kuanza kuombeana mabaya seriously, wakati vitu kama hivi ambavyo ni real au serious vimetokea kwa wasanii. So hiki ndo kitu ambacho tumekiona kwa kutokana na hii issue ambayo imemkuta Diamond akiwa yuko hospitalini, ni kwamba watu wameungana, peji zote za udaku huko mitandaoni zimekuwa zikimuishi Diamond apone as soon as possible na vitu vingine kama hivyo. Lakini bado mashabiki, kuna baadhi ya mashabiki wanaona kama vile ni kiki au ilikuwa ni sababu tu amefanya hivi Diamond ili mradi azime upepo wa show ya Harmonize na kuandaa attention kwa ajili ya show yake yeye na Zuchu ambayo inafanyika mnamo tarehe 31. Lakini hii issue bwana imesambaa sana katika mitandao tofauti tofauti baada ya Diamond mwenyewe kuposti. Ni kwamba almost page nyingi sana zimeposti zikiwa zinashangazwa na kitu ambacho kimemkuta Diamond. Kwa mfano kuna page hapa imeandika vipi tena, wameposti hiyo video ikimuonyesha Diamond akiwa yuko hospitali. Aristote ameposti na yeye pia ameandika Diamond Platinumz, Mungu akuponye haraka sana bosi. Bwana, hiyo ndo issue ambayo ameandika Aristote. Lakini kuna page nyingine hapa imeandika kwamba Diamond Platinumz anaumwa, taifa limuombee. Umeona bwana, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kuna page hapo ameandika kwamba taifa limuombee. So ameandika kwamba dakika 50 zilizopita Diamond Platinumz ameshare baadhi ya clip akiwa amelazwa hospitalini. Hii sio kiki, Simba anaumwa kweli. Clip inaonyesha hatua zote za uwekaji wa drip. Mpaka sasa hajafunguka anasumbuliwa na tatizo gani na ni muda gani haswa ameambiwa na daktari kwamba atakuwa sawa na ataruhusiwa kuondoka. Watanzania wote kila mmoja kwa imani yake amuombee Diamond Platinumz apone mapema zaidi ili azidi kujiandaa vyema na show yake na Zuchu itakayofanyika mnamo tarehe 31 pale Ramada. Bwana, itafanyika Ramada Hotel by the way. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa ameposti kwamba Diamond yuko hoi alazwa hospitalini, alafu akaweka pia maelekezo hapa kwamba bwana tumuombee msanii wetu, hali si nzuri jamani. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa imeposti na yenyewe amesema kwamba Diamond anaumwa sana, naomba Watanzania wote tumuombee. Okay, kuna page nyingine hapa tena wameandika the same thing kwamba afya ya Diamond ni muhimu kwa taifa letu, maana hajawahi tokea mtu kama yeye katika tasnia hii ya mziki. Kupitia uwekezaji wake kuna zaidi ya watu 500 wanaishi kwa kupitia yeye, yani kumtegemea yeye. Hivyo suala la afya yake sio la kupuuza. Watanzania wote mumuombee huyu jamaa, hali yake irudi kuwa salama. Baada ya Diamond kupona inabidi Itabidi atafute daktari binafsi primary care physician PCP kwa ajili ya kuangalia afya yake kwa ukaribu kabisa, afya yake akiwa na tour, studio, batani na kadhalika. Wasanii wakubwa huko duniani wanatembea na madaktari wao, wakati huku Bongo wasanii wanatembea na machawa kama wakina Mwijaku na Baba Levo. Hata ikitokea shida hujui hata cha kufanya au hata jinsi ya kumpa first aid. Okay, kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba Diamond ni kama Michael Jackson wa Afrika, asichukulie jina tu, aige na baadhi ya vitu vya Michael Jackson. Yani MJ alikuwa na uangalizi wa hali ya juu, ni basi tu wabaya wake walikuwa na akili zaidi. Okay. Kuna mtu mwingine naye pia hapa ameposti the same thing, ameandika mpaka Wasafi wenyewe by the way wameposti, wamesema kwamba bad Christmas this year Diamond Platinumz. Imekuwa ni Christmas mbaya kwa upande wa Simba Diamond Platinumz baada ya kushare video katika Insta story yake akiwa amelazwa hospitalini. Okay, kuna mtu mwingine hapa naye pia ameposti amesema kwamba bwana Diamond Platinumz amelazwa hospitalini baada ya hali yake kutokuwa nzuri. Ameshare video hiyo akiwa hospitalini na kusema kwamba Christmas hii imekuwa ni mbaya kwake. Okay, page nyingine tena wameposti kwamba Diamond Platinumz anaumwa sana jamani, amelazwa. Watanzania wote tuungane kumwombea. Bwana, so hivyo ndivyo hali ilivyo. Kiukweli mambo yamekuwa ni very intense. Baada ya habari hizo za Diamond Platinumz akionekana yuko hospitali na anafungwa, ametundikiwa drip. Hatujajua kwamba ni nini hasa kitakuwa kinamsumbua kijana, lakini hali yake ndo hivyo ilivyo. Na kuna watu wametoa suggestion kwamba Diamond Platinumz ni mtu muhimu sana hapa Bongo. Of course game ya Bongo Flava imenyanyuka kwa ghafla tokea Diamond alivyoingia katika mziki na akaanza kufanya vizuri. Tumeanza kuona international collaboration na mpaka Tanzania imejulikana almost Afrika nzima kutokana na Diamond Platinumz. Kwa hiyo mtu kama huyu ni mtu wa muhimu, japokuwa of course kuna vitu vingi sana anakosea, kuna vitu ambavyo kuna watu wengi sana hawamkubali na vitu vingine kama hivyo, lakini still mchango wa Diamond Platinumz katika kubadilisha game hii hapa ya Bongo Flava unaonekana, kuna mtu ambaye anaweza kupinga hilo. So kwa upande wa Diamond Platinumz, ushauri ambao amepewa hapa, kuna page imetoa ushauri kwamba Diamond anatakiwa apate daktari. Of course jamaa tunamuona kwamba ana mhasibu, ana mwanasheria na watu wengine kama hao personal, lakini pia ilitakiwa awe na daktari wake ambaye anaweza akamonita kila kitu ambacho anakifanya popote pale atapokuwa, akiwa yuko anafanya tour, akiwa anafanya show, akiwa yuko nyumbani tu kwenye mapumziko, akiwa yuko batani na popote pale, lazima awe na daktari wake yeye mwenyewe. So huo ni moja tu kati ya ushauri, lakini bado hatujapata habari kwamba ni wazi, haijawekwa wazi kwamba nini hasa kinamsumbua Diamond. Haijawekwa wazi au alikuwa anafanya nini au alizimia au ilikuwaje, haijawekwa wazi, lakini ni kwamba tu tumeona video ambayo imewekwa Instagram kwamba akiwa anatundikiwa drip hospitalini. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako, una kipi cha kusema? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.